Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Tumepita hata hatujamaliza yani ile kona, yeye na yeye akawa analazimisha kuondoka. Kwa hiyo katika kuondoka ile kona ya gari na upande wa pikipiki ukaupiga mguu, yani mguu ukawa umebanwa pikipiki na gari. Kwa hiyo ukawa chapati pale pale. Alafu baada ya kupigwa vile tukatumbukia moja kwa moja kwenye msingi. Mimi na marehemu Sajuki, na nilipofika kwenye ule msingi nilipiga kichwa. Kwa hiyo kama mtu ambaye nilipoteza fahamu yani kwa sekunde tu. Kwa hiyo mimi ndo nimekaa. Kwa hiyo
Kwa hiyo uwezo hauna hela ya kuwalipia. Na hata sasa wazazi wa kina familia ya Sajuki, marehemu Sajuki, hawana uwezo wa kusaidia.
Uwezo wanao kwa sababu wengi wengi wanafanya kazi, lakini yani nichukulie ni ile mtazamo tunasema kama wananchi walivyotuangalia sisi wakajua tuna pesa. Nafikiri hata wazazi wa Sajuki wananiangalia mimi hivyo kwamba nina hela, japokuwa nimeshawahi kuambia mara nyingi tu, tujaribu kuchanga kwa sababu ni binadamu, kuna kesho mimi nitakosa hela. Kwa hiyo mjaribu kujiwekea ule utaratibu kwamba tuna mtoto tumhudumie kila labda baada ya muda fulani hata msipotoa hela matumizi, toeni hela ya ada tu. Lakini haijawahi kutoka.
Pole sana. Kuna wakati umeshafika ukaanza kujiuliza, hivi ni mimi mwenyewe napitia majaribu haya ama kuna mwanamke mwingine kama mimi ameshawahi kupitia majaribu makali kiasi hiki?
Mara nyingi nilikuwa nikijiuliza sana, lakini bahati nzuri nimekuwa nikipigiwa na simu na wanawake ambao wengine wana uwezo na kila kitu, lakini ile tabu ya moyo anayoipata, mtu anakuambia mimi nataka kujiua, naomba msaada wako Wastara, niambie neno moja tu kabla sijafanya hicho kitu. Kwa hiyo nimejikuta kuna watu wanateseka, yani mzima na viungo vyake na kila kitu, lakini anateseka na matatizo ya moyo. Au familia, mtu ana kila kitu, familia nzima imemtenga, anaweza kaumwa mpaka akafa, hamna hata mtu kumpeleka hospitali, na ana pesa na ana magari. Lakini mi najikuta kwamba napata mateso ya pesa, napata mateso ya maradhi ambao maneno tu yananifariji. Kwa hiyo mara nyingi nakuwa najikatisha tamaa mwenyewe, alafu najipa moyo mwenyewe. Yaani wakati mwingine mpaka nikasema au mimi nilizaliwa, kwa sababu toka nimezaliwa nilikuwa napata pata sana ajali. Najiuliza mama wakati anizaa alisema nini yani? Alimwambia nini Mungu kuhusu mimi? Kwa nini mimi? Yaani najifananisha mpaka wakati mwingine na ndugu zangu. Sema kwa nini hakuwa mtu fulani katika mguu? Kwa nini mtu fulani asiwe yeye labda msanii yani kwenye jamii kamuona? Kwa nini mtu fulani asiwe anapitia maumivu ninayopitia mimi? Lakini nakuta Mungu amenichagua mimi pengine kwa ajili ya dunia ya niwafundishe watu kitu kupitia mimi. Ndio maana nasema Mungu anijalie siku moja niwe na pesa zangu ili niweze kuifundisha dunia kupitia maisha ambayo mimi naishi. Na pengine naweza nikasema na mengine ambayo watu hawajui, lakini wakayajua kupitia mimi.
Wanaotaka kuingia katika Bongo Movie na wengine tumesikia mambo ya ngono, mambo ya mapenzi yamekuwa yakitikisa Bongo Movie. Ujumbe wako nini?
Cha kwanza ambacho unaweza kuwashauri hasa watoto wa kike, kama mtoto unataka kuingia kwenye sanaa hususani ya kuigiza, kwanza ujue unaingia kwenye utamaduni, sio kwenye biashara. Yani kwamba kupata wewe manufaa ni ngumu, mpaka nafikiri tupate mapinduzi katika nchi yetu, yani mapinduzi ya kuifanya industry ya filamu ije juu, yani iwe na maslahi. Kwa hiyo ukitaka kuingia sasa hivi, jua kwamba wewe hauingii kibiashara, unaingia na unachoingia nacho ni rahisi sana mtoto wa kike kurubuniwa, kwa sababu utahitaji pesa, utahitaji kutoka. Ni rahisi sana kurubuniwa, kuingia kwenye mahusiano bila kutaka, na vile vile unaweza ukafanya ngono zembe na ukafanya hata ngono kinyume na maumbile, kwa sababu tu unahitaji jina. Utapata jina lisilokuwa na maslahi yoyote na utapoteza utu wako.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.